Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Siku ya leo Niffer amefanya exclusive interview na moja ya chombo cha habari, na kwenye hii exclusive interview ameyafunguka mengi sana ya maisha yake, alivyoanza kazi, lakini pia kubwa zaidi ameziondoa zile sintofahamu ambazo zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii zikiyahusu mahusiano yake yeye na Patrick Kanumba. Kayaongea mengi sana akieleza ilikuwaje mpaka mama Patrick Kanumba akadai kwamba yeye ndo mkwewe, na hiki ndicho alichokisema.
Kule mjini wanaitwa mjini.
Nimekuona kwenye mitandao. Kwa hiyo baada ya kumuona kwenye mitandao ndo nikajua kumbe ni anafanya biashara. Kwa hiyo ndo tukaanza kuonana kule na vitu kama hivyo. Biashara ulianza muda mrefu kidogo eh?
Na miaka kama 3 sasa hivi, 2019 ndo nimeanza.
Okay. Lakini sasa hivi ndo naona kidogo moto umewaka, gari limewaka. Mitandao ni biashara tu ama ni nini?
Yeah, ni biashara.
Kweli?
Yeah.
Sio maneno maneno ya kuzuka.
Hayo yanatokea, yapo tu, lakini naamini kikubwa kilichofanya watu wakanijua ni staili yangu ya kupromote kazi. Kitu ambacho watu wengi hawafanyi kama vile ambavyo mimi nafanya. Siku zote ukishajiweka kwenye utofauti wa kufanya kitu, lazima watu watataka.
Okay.
Yaani kila mtu atataka kukuendelea kukufuatilia aone kesho atafanya nini. Leo kachukua speaker kaongea speaker za mbu. Kesho atafanya kitu gani kwa hivyo.
Mi hata sitaki kuchelewa. Kwa nini kucheleweshe kwanza? Hivi hali yako mahusiano ikoje? Maana tunataka tujue jimbo liko huru ama jimbo lime.
Yaani umbea.
Anaenda moja kwa moja.
Ah, sitaki kuchelewa, mtarukaruka mdenye mdogo.
Umeale.
Hali yako mahusiano inaendeleaje, ikoje sasa hivi?
Mimi niko single.
Uko single dada?
Eh, bwana.
Wow. Kwa sijui mambo ya Patrick tena tusahau. Wanangu, jimbo liko huru.
Lakini ukiachana hapo hapo anachosema Fido kwamba jimbo liko single Niffer, lakini sasa hiyo ilikuwa yule ambaye anakusudiwa Patrick ulikuwa ni uko naye kweli? Ni kitu ambacho kwa official.
Akikuwa official, sijawahi kusema popote kwamba ni mtu wangu. Yeah.
Tumeona mama mkwe amekuja hadi dukani na mama mkwe amekiri kwenye interview nyingi kwamba alikuwa anajua kwamba kweli wewe amekiri kwamba ni mkwe wake. Na mama mzaa Chema ni mama wa kwanza Mtanzania sisi tumeona akimkubali mkwe wake kwa uharaka zaidi kuliko mahusiano ya mwanae na huyo mkwewe kuwa wazi. Yaani mama mkwe yeye alienda mbele zaidi kuona kwamba naam Niffer mkwe wangu na anatembea dukani soma la moja soma la mbili.
Ndiyo.
Yule ni mama ambaye nampenda, namheshimu, naishi naye vizuri. Kwa hiyo nadhani mzazi yoyote akiona mtoto wake labda yuko karibu na mwanamke ambaye ana tabia nzuri, anamheshimu yeye mwenyewe mama na nini, lazima atafurahi kukuweka mbele. Lakini mimi kama binti wa Kiislamu sidhani kama ni sahihi mimi kuanza kusema kwamba yule tulikuwa hivi na hivi. Ni vizuri zaidi mwanaume mwenyewe siku akipata nafasi ya kuzungumza ataamua yeye kusema kama tulikuwa kwenye mahusiano, kama hatukuwa. Nadhani tuibaki hivi.
Kwa hiyo kuwa karibu na Niffer ni rahisi hivyo eh? Yaani mtu mwanaume yote anaweza akawa karibu na Niffer alafu ikawa hivyo kila mtu akaona.
No, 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 no. No, no, no. He was the chosen one.
Eh.
Naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo ulimchagua. Ah, tayari sana.
Yeah, he was the chosen one.
Umemchaguaje sasa? Maana chozi ni kwetu Uswahilini, mtu anaweza asikuelewe. Ulimchagua vipi?
Nilimchagua ni
Kama
amekuwa rafiki yangu muda mrefu sana.
Ulikuwa ukienda kwa kwao kutembea, labda tuseme mama naye amekuzoea kukuona kule, ndio maana akaona labda huyu ni anaingia kwenye familia sasa kwa namna moja au nyingine. Au kwao kwa kina Patrick ulikuwa hujawahi kufika kabisa, tuseme labda mama yeye tu labda amepata taarifa kutoka kwa Patrick kwamba wewe na yeye mna kitu. Ulishawahi kwenda kwa kina Patrick?
Obviously rafiki yake lazima niende.
Sasa mnanielewa sijui.
Eh?
Ni marafiki.
Ni marafiki.
Mimi nikutoe Nisha hapo. Kwanza mimi bahati nzuri watu ambao wanakupongeza ni miongoni mimi napenda mwanamke ambaye anapambana of course. Ukiangalia umri wako na watu ambao umekuta kwenye industry, watu wakubwa umri wao hakuna chochote wanachokifanya. Maneno yamekuwa mengi. Juzi tumeona umetanua duka lako.
Yes, alhamdulillah.
So, duka lina gharimu bei gani sasa?
Ni hela nyingi kidogo.
Ah, Niffer. Wewe watu kuna watu wanakusikiza, vijana wenzio, wa binti wenzio wenye ndoto za kuwa kama Niffer.
Pia siwezi kutaja kwa sababu ya hao hao mabinti wenzangu na vijana wenzangu, kwa sababu kuna mtu milioni 1 kwake ni ndogo sana, lakini kuna mtu anaona akipata milioni 1 ndo maisha yake, yani ndo basi, yani yeye hataki kusikia chochote.
Kwa hiyo unaogopa wataona unawavimbia ama ni vipi?
Umeona? Yeah, inaweza ikaonekana hivyo kwa sababu ya mind nyingi za Watanzania, lakini pia kwa ajili ya kuwatia moyo.
Eh.
Kuna mtu ukimwambia hapa mimi duka langu ni milioni 60, anaona milioni 60 basi mimi siwezi kufika, lakini ukimwambia ni hela tu ya kawaida, na mimi sijaanzia hapo kwenye milioni 60, nilianzia kwenye milioni 1 laki ngapi?
Eh. Kwa hiyo official ni milioni 60 thamani yake.
No, nimetoa tu mfano.
Okay.
Sawa.
Niffer, Niffer, nitazame. Mi dada yako eh. Nimekuzidi birthday nyingi, nimeona Christmas nyingi. Uko single kweli?
Yeah, niko single.
Nataka kujua juhudi zako. Kwanza nakutambua kama mwanamke wa shoka.
Asante.
Pambanaji.
Nashukuru.
Binti mdogo, tayari umeonyesha uwezo. Biashara unayofanya ni wewe mwenyewe mwenyewe, kuna chibaba iko nyuma au chibaba au mtu fulani mzito akasema tulia binti, nakupa milioni kadhaa hizi hapa, ongezea, alafu waonyeshe, afu akakupa kodi na ukaichukua. Kuna mtu yote?
Bado sijabahatika kuwa na mtu wa
Hata mjomba.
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 Sijabahatika kuwa na mtu wa na hivyo kwa sababu ya mind nyingi za Watanzania, lakini pia kwa ajili ya kuwatia moyo. Kuna mtu ukimwambia hapa mimi duka yangu ni milioni 60, anaona "Eh, milioni 60 basi mimi siwezi kufika", lakini ukimwambia ni hela tu ya kawaida, na mimi sijaanzia hapo kwenye milioni 60, nilianzia kwenye milioni 1.
Kwa hiyo official ni milioni 60.
No, nimetoa tu mfano.
Thamani Okay.
Nimetoa tu mfano.
Sawa.
Niffer, Niffer, nitazame. Mi dada yako eh. Nimekuzidi birthday nyingi, nimeona Christmas nyingi. Uko single kweli?
Yeah, niko single.
Nataka kujua juhudi zako. Kwanza nakutambua kama mwanamke wa shoka.
Asante.
Pambanaji.
Nashukuru.
Binti mdogo, tayari umeonyesha uwezo. Biashara unayofanya ni wewe mwenyewe mwenyewe, kuna chibaba iko nyuma au chibaba au mtu fulani mzito akasema tulia binti, nakupa milioni kadhaa hizi hapa, ongezea, alafu waonyeshe, afu akakupa kodi na ukaichukua. Kuna mtu yote?
Bado sijabahatika kuwa na mtu wa
Hata mjomba.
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 Sijabahatika kuwa na mtu.